Mlitupiga risasi kule Ol Kalou, mkatupiga mawe pale Kaptembwa, hamutazuia sisi kukomboa nchi ya Kenya. Harambee!
Asa.
Harambee! Ya mwisho kabisa, ni vizuri niseme, kiongozi wetu ambaye alionekana anaweza toa Kasongo ni Riggy G mwenyewe. Tunakubaliana? Nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe hivyo.
Mbunge wetu Mama Simba, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.
Nakuru harambee! Nakuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Andũ a Nakuru, gavana wenu Susan Kihika aliletwa pale Ol Kalou, ati yeye ni mweupe kama mimi. Watu wa Ol Kalou wakamwambia ako ya kura tacia mwana. Mliona Ol Kalou vile tulifanya? Sasa tuko hapa kuwaambia mambo ni mangapi? Kukula pesa, kupiga kura na kulinda kura. Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Nakuru hae! Nakuru yetu hamjambo! Nakuru harambee! Harambee! Tutashukuru Kasongo kwa kazi moja alifanya mzuri sana ya kufukuza Rigathi. Hatungekuwa na Rigathi kama hakumfukuza, hatungekuwa na Rigathi. Nakuru po! Harambee! Mnapenda Rigathi? Kura ya Rigathi ya president, kura ya Rigathi, kura ya Rigathi ya president. Asanteni.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi Central, Mejja Donk Gatheru.
Watu wana Benjamin Gathiru, mbunge wa pale Embakasi Central. Embakasi Central ni ile area ya Nairobi yenye inaitwa Kayole. Na kule watu wa Nairobi tumeamua sisi wote tukasema chama ni gani? Chama ni gani? Pale Nairobi tumeongea na lugha moja na tumesema our presidential candidates ni Rigathi. Tumesema ni nani? Harambee! Harambee! Watu wa Nakuru ni one term ama sio one term? Ni one term, sio one term? Harambee!
Haya, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe nani? Nataka mnisikie vizuri. Kwa hii mkutano, mkutano ya DCP haipigwi kelele. Huyo mwenye mnataka atapata nafasi ya kuongea, lakini mnyamaze. Na wewe mwenye hii bana, hii chama si ya kupigiana kelele, utapata nafasi ya kuongea. Kwa hivyo kila mtu anyamaze, sawa sawa. Mbunge wetu Senator Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Watu wa Nakuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Sisi Laikipia chama ni cha DCP. Nyinyi watu wa Nakuru mnasemaje? Tunaambia Kasongo tukiwa hapa Nakuru ya kwamba sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Harambee! Harambee! Mumeamua nyinyi watu wa Nakuru? Mumeamua? Harambee!
Onesmus Ngogo.
Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru mnasemaje? Ni one term. Kasongo one term. Mimi niko na mambo mawili watu wa Nakuru. Si hapa ndio headquarter ya Rift Valley? Na tunasema Kasongo, Kasongo. Wangapi wanasema Sugoi, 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 aende Sugoi. Nataka niongeleshe waziri Wa usalama Mheshimiwa Murkomen. Na tukwambie Mheshimiwa Murkomen, unaweza kutisha watu wengi, lakini huwezi kutisha Rigathi Gachagua na wanachama wa DCP. Na kama unataka kutisha, enda tisha bibi yako nyumbani, hapana tisha wanaume kwa hii town. Ni kweli ama sio kweli? Ya pili, kura ya 2027 tarehe 10 mwezi wa 8, si tutalinda? Tunapiga, tunalinda, tunapiga, tunalinda, tunapiga, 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 ndio Kasongo aende. Sugoi, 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 sugoi.
Mheshimiwa Seneta wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Nakuru eh! Nakuru ah! Mimi nina maneno matatu peke yake. Ya kwanza, chama ni moja, kiongozi ni moja, ajenda ni moja ya kung'oa Kasongo, ama sio? Jana nimeona Kasongo kule akipiara anamtusi Uhuru Kenyatta. Leo tunasema sikukujibu. Sisi hatuchinji bata kwa kosa ya kuharisha, bata wote huharisha. Jambo la pili nataka niseme ni kwamba ameshindwa na kazi, amekuwa saratani, kwamba kila siku anatuzingizia sisi. Nataka tumweleze Waswahili husema mbaazi ikishindwa kuzaa husingizia jua, ama sio? Mundu ucio aratwenderia ngiti kiumba, ni aratwenderia ngiti kiumba. Vision 2030, afinywe asifinywe, afukuzwe asifukuzwe. Ya mwisho kabisa nasema kwamba mezani tutaenda na kiongozi moja. Kiongozi ndio Riggy G, na huyo ndio kiongozi wetu. Wakirusha tunaru, wakirusha tunaru. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kamau Munyoro.
Nakuru oye! Harambee! Si nataka kumwambia William Ruto hivi, ulidharau Rigathi Gachagua, saa hii anafanya ulie kila siku. Hii njia ya Nakuru tarehe 27 mwezi wa 8 next year utaipitia ukienda nyumbani. Na sisi sababu tumeua watoto wetu, umetuibia mali yetu, tutaambia Rigathi Gachagua akushike, akuweke jela, na hiyo pesa uko nayo nyumbani ni sisi tutakuja kuchukua. Harambee! Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa
Harambee! Harambee! Huyu ni ule Kaguchia walikujia na Subaru 13 na wakanikujia na Magoons 48, lakini wewe Murkomen tunakuambia hatutishiki, hatutishiki. Tunakuona unababaika, sema kama mtu anaonekana akisikiza Rigathi ya kwamba atafungwa. Sisi tunakuambia kabla mtu akue atoke katika kiti yake, Mungu anamfanya akue wazimu. Na wewe Murkomen tunakuambia wakati wenu mkiwa na Kasongo umefika mwisho, na tunasema imejiandika mene mene tekeli. Wakati wa Kasongo umefika. Harambee!
Mheshimiwa wa Gatanga.